Kujua zaidi, nenda kaingia kwenye maombi ukamuulize Bwana. Yule mwanamke yule pale kwenye madhabahu alisema Elena ya kwamba hakuna kanisa la Kristo. Ni kweli? Atakwambia. Si anakwambiaga habari za mapepo? Atakwambia na hayo. Kwa nini anakueleza habari za mapepo alafu asikwambia? Atakwambia. Na wapa hiyo homework, nenda kaingia kwenye maombi. Atasema hakuna kanisa. Ila kanisa linatakiwa lizaliwe sasa. Linatakiwa lizaliwe sasa kwa sababu kipindi ambacho kanisa walipewa ili waweze kuwa katika maisha yale ambayo walikusudiwa haikuwezekana. Kwa nini? Neno lile lilibakia kwenye mkono wa yule malaika, halikuliwa, halikuachiliwa. Watu walipokea injili wanazozijua wao zilitokana na mkondo gani. Kila mmoja, kila mahali alikoenda alipokea neno ambalo lilimfaa yeye kuishi duniani. Lakini malaika huyu alikuwa amebeba neno alilotoka nalo kwa Bwana, ambalo ndio neno ambalo lilikuwa lije likambebe mtu na kumpeleka kwa Bwana. Lakini alishindwa. Wakati wake unaisha, neno lile halijachukuliwa, halijapokelewa, watu hawajalitaka. Ndio maana kipindi hiki kinaisha, lakini injili bado inayohubiriwa mnaijua, kila mtu anaijua na sihitaji kuizungumza. Kila mmoja anajua ni injili gani inayohubiriwa sasa hivi, kila mmoja anajua ni mafundisho gani ambayo yanayofundishwa sasa hivi, kila mmoja anajua ni wapi kanisa linapelekwa sasa hivi. Na kanisa, niseme kwamba kanisa linapelekwa kuzimu. Hakuna kanisa linaenda mbinguni. Nasema kwa neno la Bwana, hakuna kanisa linaenda mbinguni kwa mtazamo ambao ulioko. Shahidi yangu ni Roho Mtakatifu na huyo malaika aliyesimama, ambaye amesimama katika haya. Hakuna kanisa linaenda mbinguni. Hakuna kanisa linaenda mbinguni. Hakuna mtu anayekwenda mbinguni. Hakuna mtu anayekwenda mbinguni. Kwa sababu watu wamelikataa lile neno la kweli, watu wamelikataa lile neno la uzima. Watu wamejihurumia wao wenyewe, wameihurumia miili yao, wakifikiri kwa kuhurumia mwili basi utaweza kwenda mbinguni. Nasema ya kwamba lile neno limeambiwa ya kwamba ni uchungu ndani, likiingia ndani yangu ya kwenye mwili wangu litabeba uchungu. Uchungu ni uchungu gani? Kitu chochote ambacho kitakutwa katika mwili wangu ambacho hakifai kitapiga kelele. Kitapiga kelele. Kitapiga kelele. Kitaleta maumivu. Kitaleta, yani kita war against, kitaleta vita, mashambulizi yatatokea. Ndiyo maana siku unataka kubadilika, nani alitushuhudia hapa? Ni Maziko. Akasema tangu niliingia chuo nilikutana na majaribu ambayo sijawahi kukutana nayo. Wale walikuwa kanisani si mlisikia? Kwa nini tangu alipoingia chuo? Kwa sababu alikuja kukutana na kweli ya Mungu. Kwa hiyo kila kilichokuwa ndani yake kiliwa against, kilisimama na vita, kilikuwa kinapinga. Na kilichokuwa kinapingana ni nini? Anapingwa yeye, arudi huko alikoenda ni wapi? Rudi kwenye mkondo huu, rudi kwenye mkondo huu. Mungu akubariki uliyesimama Mama Ziko, Mungu akubariki sana mpaka ukavuka. Ukivuka hapo biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndipo ambapo tunakotakiwa kukaa. Sasa kuna watu ambaye walipojiwa na hayo walisarenda kwa hayo. Waliposarenda kwa hayo biashara ikaishia hapo. Wako watu hata walikaa chuoni lakini walikuwa wamesha sarenda kwa hayo, hawakuweza kuvuka. Hawakuweza kufanya nini? Kuvuka. Ikisema kuvuka, pamoja na kwamba wamekaa chuo mpaka wamemaliza na vyeti watapata, lakini hawakuweza kuvuka katika ulimwengu wa roho. Na wanakwenda kulisha watu matapishi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini. Mimi inaniuma kwa sababu nilikuwa nasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sikutegemea kwamba shetani anaenda kuangusha watu kwa kiasi hicho. Na nasema na wewe uliye na masikio usikie neno hili ambalo Bwana anasema na kanisa sasa. Kipindi kimeisha. Malaika aliyekuwa amesimama akituzuilia shetani asitumeze amemaliza wakati wake. Anaingia malaika wa saba ambaye tulisema mwaka huu ndio ule shifting process, ambayo ndio kipindi cha mabadilishano. Anachukua hatamu malaika huyu ambaye baada ya yeye kuchukua hatamu hakutakuwa na wakati tena. Yale ambayo ulikuwa unafikiri unaenda nayo, nimekuwa nikitoa hili onyo mara kwa mara, lakini kwa sababu nilikuwa sijatoa maelezo, watu wamekuwa hawanielewi. Yale uliokuwa unaenda nayo, fanya hima uyaache. Mwelekeo uliokuwa unaenda nao, fanya hima uyaache. Ugeuke na ubadilishe mwelekeo. Ukae na Mungu, muone Mungu. Bwana atatupa neema tunavyoendelea, tunafanya nini mpaka tufikie katika hizo hatua. Atatufundisha. Yeye ni mwaminifu, atatufundisha mpaka tutakapomaliza Jumapili. Atakuwa ameshatuelekeza, atakuwa ameshatufundisha, atakuwa pia tumeshaomba, atakuwa pia tumeshasema naye, tumeshatubu, tumefanya yale yote, tumeungama. Maana yake alisema Jumapili hataki toba tena. Toba tumepeleka kwake zimejaa unafiki zisizokuwa na maungamo, na ndio maana kanisa tumefika hapa mahali ambapo tumefika. Toba ni kuacha na kugeuka, Lakini kanisa linatubu, limekataa kugeuka. Kwa hiyo akasema hataki, sitaki toba tena, nataka maungamo. Maungamo ambayo ukaje kwangu na useme dhambi yako, ambayo watu wamekuwa wanaficha na hawataki kusema. Sasa imefika wakati huo, lazima usipoipeleka mwenyewe ataifunua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ametutunza na akatuweka mahali hapa ili basi atupe nafasi ya kuipeleka. Kwa hiyo tutakuwa na muda mzuri mwingi wa maombi, na ndio maana Mungu alitaka tuwe kwenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumeona anasema kwamba hakutakuwa na wakati. Hakutakuwa na wakati. Mstari wa 8 alisema, na sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia kile kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu. Sasa ukila lile neno, unaona, ndio niseme tu kwa kifupi kwamba ukiangalia sasa hivi injili haiendi kwa mataifa, injili haiendi kwa watu wa lugha nyingine, injili haiendi katika falme mbalimbali. Tumetoka wale wanafunzi, tumetoka kwenye darasa la utangulizi ule wa theolojia ya utume, tumeona kwamba utume sio kufanyia kazi ndani ya kanisa. Huo sio utume. Utume ni wa kuvuka mipaka. Tukaambiwa na ule ambao tunaokwenda nao mitaani, ule ni uinjilisti na sio utume. Kwa maana yake ni kwamba utume ni kuvuka mipaka ya lugha. Ndio hii anayozungumza hapa, kuvuka mipaka ya lugha, hivyo falme, mataifa, kuwafikia watu. Sasa ukiangalia mchungaji anapata uchungaji ama mtumishi anakuwa mtumishi, anang'ang'ana, anataka kwenda Ulaya ama anataka kwenda huko nchini hizo nyingine kwenda kufundisha, kuhubiri. Lakini lengo lake kuu sio kwamba anaenda kwa sababu ya zile roho. Anaenda, jambo la kwanza ajulikane na yeye ni mhubiri wa kimataifa. La pili, akakusanye pesa kule aje akajenge kanisa huko. Akakusanye pesa kule aje akanunue gari huko. Akakusanye pesa kule aje wafanye fanye mambo mengine mengi, kama ajenge shule, afanye nini, afanye nini. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuta lile lengo halipo. Lakini hapa hilo lengo halipo kwa sababu kile kitabu hakijaliwa, lile neno halijaliwa, halijapita likapenya kwenye tumbo akasikia uchungu. Lakini hapa aliambiwa, wewe ukisha kula hicho kitabu imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu, taifa, lugha, wafalme wengi. Kwa hiyo hicho ndio kipindi cha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi ambacho sasa Mungu anataka kupitia lile neno lake ambalo mtu anakwenda kutengenezwa nalo, yeye akawe msaada kwa watu wengine. Nakumbuka nilisema nikasema, tusipokubali sisi wataokolewa wale ambao wasiomjua Mungu na wao watahubiri Injili. Tukasema kuna wengine wataokolewa na wakishaokolewa watakufa. Yaani kwa mazingira watakao kuwa ndani yatakuwa ni magumu, kama hao wanapigana. Nikatoa na mfano nakumbuka, wao wanaopigana wanapigana wanakufa wengi. Kwa hiyo kitendo cha kuona mtu anakufa ni kama vile wanasema ukiona mtu ananyolewa wewe tia maji sasa. Anza kuweka kichwa chako maji. Kwa maana yake ni kwamba unaona kafa pale, next ni mimi. Nini natakiwa kufanyika? Nianze kutengeneza na Mungu wangu. Kwa hiyo mtu anatubu dakika ya mwisho na anaenda mbinguni. Lakini kuna watu ambao walitakiwa kuipeleka hiyo injili, lakini walienda huko miaka hiyo kwenda kutafuta pesa. Injili hawakuipeleka. Walienda ili wapate pesa za kuja kujenga makanisa. Kuna mchungaji mmoja wa Nigeria nilikuwa namsikiliza wakati vita ya Ukraine inaanza. Yeye alienda akajenga na kanisa kule Ukraine, akaanza akafanya kazi kanisa kubwa, akawa na jina kubwa na kanisa kubwa. Lakini vita ilivyokuja kutokea, alikimbia kwa mguu, akaacha kanisa. Na kwanza swali liliacha, lilibomolewa. Yale mabomu yalikuwa yanarushwa, alikuwa anaeleza mwenyewe, sio kama ni story nilisikia mahali, mwenyewe anaeleza kwenye TV mwenyewe.
Akiwa sasa ndo amefika Nigeria. Yeye alifika Nigeria, sio alifika Nigeria, sio nchi gani. Ndio anaelezea. Asema na wanamjua kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye jina, nishamsahau jina lake lakini wanamjua. Ila alijiestablish yeye, alijenga msingi wake ambao haulikusalia jiwe wala jiwe. Hakuna kurudi tena kule Ukraine. Kila kitu alichokuwa amejenga kule kimekufa. Sasa kama yeye alienda kujenga jina la kwake kule ili ajulikane, nina branch Marekani, nina branch sijui wapi. Inakusaidia nini wakati kule watu ni mashoga na wanalala barabarani? Kama huna uwezo wa kuweza kuwasaidia wale watu, wewe inakusaidia nini kuwa Marekani? Inakusaidia nini kuwa sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi? Inanisaidia nini mimi kubeba jina gani kama wale watu hawawezi kupokea uponyaji wakati mimi nipo mahali pale? So huu ndio wakati huo. Nasema hayo kwa kusema kwamba huu ndio wakati huo ambaye Mungu anataka hayo ndio yafanyike na ndio amekusudia hayo ndio yafanyike. Kipindi kile cha kujenga dini, kujenga dhehebu, jamani kimeenda. Nilishasema na narudia tena, kimeenda na kimeenda. Kwa sasa mimi niko katika kutoa ule uhalisia. Anasema sura ya 11 mstari wa kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kwa kila pigo kila watakapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia, nitarudi kwenye somo la Jumapili kwamba roho zinaishi na kila mtumishi aliyewahi kuishi na kutumika na Mungu tangu tunaanza kusoma Biblia, kuna roho iliachiliwa ndani yake, ndiyo yeye akaweza kufanya yale aliyoyafanya. Tukimuona Elia, nakumbuka nilitoa mfano wa Elia, nikasema Elia alisimamisha mvua. Tunamuona kuna Joshua, Joshua alisimamisha jua. Lakini tukiwaangalia watu hawa ni watu ambao walikuwa ni wanadamu. Sasa kitu gani kiliwafanya wakaweza kufanya hayo? Ni hawa sasa hizi roho ambazo mbili zinazokuja kutenda kazi katika kipindi hiki tunachokwenda kukiingia. Kwamba tunapoambiwa sasa huu ni wakati ambao miguu yetu ya wokovu inaenda kuwa strengthened, kwamba inaenda kutiwa nguvu kwa ajili ya kusimama, ni ili kuweza kuruhusu ile roho ama zile roho ambazo zilikuwa zinatakiwa kukaa ndani ya kanisa, ili kanisa liweze kudhihirisha ule uwezo wa Mungu kama jinsi ambavyo tumekuwa tukijifunza katika mwanzo kabla ya anguko, ambapo kanisa limeshindwa kuishi katika mtazamo huo kwa sababu kanisa limeishi katika udhaifu na uhafifu wa kupungukiwa kutokana na lishe duni na aina ya maisha ambayo yalitokana na kukosa afya na kanisa kuwa na utapiamlo. Kwa hiyo sasa zile roho hazina uwezo wa kukaa, maana haziwezi kutenda kazi kwa watu wa namna hii. Kwa hizo ni roho ambazo Bwana anakwenda kuziachilia, ni kwamba ziko. Yaani hizi ni roho ambazo, sikilizeni waambie, mtu asije akakudanganya. Hata kama wewe ni mtoto wa miaka 12, lakini ukiweza ukamsikia Mungu, yani kusikia neno la Mungu na ukakubali na ukaishi katika mapenzi yake, Mungu haangalii miaka 12. Anaachilia ile roho ndani. Kwa sababu sio mimi nafanya, yani sio mtu wewe kwamba ndio unafanya. Ni zile roho sasa, ndio hiyo roho ya mizeituni ambayo imeachiliwa ama zinatakiwa zikae hizo roho mbili zikae ndani ya watu wana wa Mungu, ili Mungu aweze kujitukuza kupitia watu hao. Leo hii shetani anajitukuza kupitia hata kwa kanisa, kwa sababu roho zitendazo kazi ndani ya kanisa kwa sehemu kubwa ni roho ambazo zinatokana na adui shetani. Kwa hiyo unakuta kwamba kile ambacho Mungu, yani kiwango ambacho Mungu anatazamia kanisa lake litembee nayo, kanisa haliwezi, kwa sababu kile ambacho kilitakiwa kikae ndani ya mtu huyu ama ndani ya kanisa, ndiposa mtu huyu ama kanisa aweze sasa kutembea kwa muondoko huo, kwa jinsi hiyo, kanisa haliwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haliwezi. Sasa huu ni wakati sasa ambaye ndio Bwana anakwenda kuachilia. Alisema siku hizo zikifika ataachilia roho wake, tena ataachilia kwa wingi, ataachilia kwa uweza wake mkuu, ili yale matendo ambayo hayajawahi kuonekana na kusikika yakifanyika yaweze kufanyika. Ndio hapo amesema kwamba mtu akijaribu kuwadhuru hataweza. Biblia haijatuambia hilo kwenye Luka, ni kwenye Marko, kwenye Luka. Akisema hata mtakula vitu vya kufisha lakini hamtafanya nini? Mtakula vitu vya kufisha. Leo tuna mahubiri ambayo usiguse hiki, usifanye hivi, usifanye hivi, usivae hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, ambaye haitokani na nani? Na Mungu. Kwamba kila kitu, na Biblia inasema kwamba akasema baada ya chakula kuleni kwa shukrani, kwamba maana yake nini? Na nimshukuru Mungu ndio nile, si ndio? Ehe. Nimshukuru Mungu ndio nile. Lakini sasa watu ule uweza, kwa sababu ule uweza sasa zile roho hazitendi kazi ndani yetu, ndio maana ulinzi huo ambao umetamkwa kwenye Biblia hauwezi kutenda kazi kwetu. Mimi ninakuandaa tu ili uweze kujua kwamba sisi kama kanisa ni nini ama ni kitu. Sio maombi yangu. Hata nikafunga siku 170, nikafunga siku 700, kama sitaruhusu ile kweli ya Mungu ikakaa ndani yangu, ikabeba ule uchungu wake nikausikia ndani wakati mambo yanaharibiwa kule ndani yangu, mpaka ushwari ukatokea, nikawa na uwezo wa kuweza kukabili, kusema, kufikia na kufanya, ili sasa kile ambacho Mungu ama ile nguvu ambaye Mungu aliitamka iweze kutenda kazi ndani yangu. Ndio pale sasa atakuwekea sumu mtu amekaa kule anasema tushamweza, wanashangaa tena, wewe unakunywa, wewe hujui utakunywa unachokunywa. Wanasikilizia kuna matanga kwa nyumba ya wale, hawaoni matanga. Kuna matanga kwa nyumba ya wale, hakuna matanga. Kwa nini? Kwa sababu nimekula kitu cha kufisha lakini sikudhurika. Hicho ndicho ambacho kanisa linatakiwa lifikie hapo. Na ndio kanisa sasa limelazimishwa, kwa sababu hilo kanisa la Kristo ndio lilitakiwa liishi hivyo. Nimefundisha watu wa darasani nikasema ndio kule mwanzo hatuna wokovu mpya, wokovu ni kurudishwa kule mwanzo kwenye ule uweza wa kiungu. Na sasa kanisa limekataa, kanisa halijui, kanisa limekabiliana na kukubaliana na ile hali ya kutokuweza. Mungu akawaacha, akasema tabaki anatungua moja tu. Ukienda unasikia mimi nasikia hivi na hivi na hivi. Mimi nimefukuzwa kazi, sijui nini ni kwetu watolewa, ni hilo embe. Linatunguliwa. Mimi sijui nini na nini. Ni mume wangu anitaki. Sio ni hilo roho ya kukataliwa tu linatunguliwa. Lakini sasa ikitunguliwa hiyo moja, zingine bado zimebaki. Lakini sasa anapotikisa, anatikisa ili kung'oa ile misingi, kuharibu ile misingi, ili sasa hakuna Yesu harudi bila ule uweza wake kudhihirika. Mnanisikia kanisa? Labda usidhihirike kwako ama kwangu, lakini harudi ila ule uweza wake lazima ademonstrate ile power ambaye aliiweka ndani ya mtu wakati wa uumbaji. Wakati ambapo leo hii ukiona mtu unaona mtu afanye anasema tu kwamba nenda ukawe mzima na unakuwa mzima, unashangaa. Lazima kanisa lifike mahali pa kutokuyashangaa hayo, maana hiyo ni sehemu ya maisha yetu.
Ndio sehemu ya maisha ambayo Mungu alikusudia sisi kama kanisa tuweze kuishi. Kwa hiyo hicho ndicho anachotaka kukifanya sasa, ndio huo wakati huo sasa wa mwisho ambapo baada ya kisha demonstrate ile power, kwa sababu hilo ndio kanisa ambalo sasa litakwenda kukaa pamoja na yeye kama alivyokaa na Hawa na Adamu bustani ya Eden, physically tukionana macho kwa macho. Historia za mahubiri ya kidini ya kwamba kwa sababu nimeokoka nitaenda mbinguni, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kuna vigezo, kuna vielelezo ambavyo kama kanisa lazima vionekane kwangu, ili nini? Mtikisiko huo ambapo unaofanyika, kile kinyonge ambacho kilijificha. Kuna watu vitu vimejificha ndani yao kwa muda mwingi, hata kama ameokoka, lakini bado vimekaa, lakini ndivyo ambavyo vilikuwa vikiwa vinamshikilia. Mimi ni kanisa, lakini msingi wangu ni mbovu. Inawezekana kwamba mimi ni kanisa, lakini pia ni mimi kuwa kanisa tu bado nimetokana na msingi mbovu. Wachana na msingi ule wa kule nyuma. Hilo nalo ni tatizo. Na kama ni tatizo, ina maana kwa msingi huo, kwa sababu hauwezi kunipeleka ninakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi kama kanisa maisha yangu mimi, ama mimi kama kanisa na niko ndani ya kanisa. Sasa nikisema ndani ya kanisa, na maana tunazungumza habari ya madhehebu sasa na makanisa kama hivi sana, nikiwa sisi hapa kama kanisa. Mimi ambaye ni kanisa na niko ndani ya kanisa, na msingi wangu utabomolewa kama maisha yangu ninayoishi ni mabovu. Msingi utabomolewa ili maisha yangu yabadilike na yaweze kufanania maisha ya uungu. Kuwepo kwangu kwenye dini fulani hakufanyi chochote kwenye maisha yangu mimi ya wokovu, kama mimi sitaweza kulichukua lile neno na likafanya kazi ndani yangu. Lakini sasa tumeshaona kabisa kwamba kuna tatizo, ndio maana Mungu anakusudia sasa kutikisa, kwa sababu hata lile neno lenyewe ambalo kama ni kweli ya Mungu tunapewa bado tunashindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi ni kanisa kama mtu, lakini bado niko ndani ya kanisa la Kristo, kwa maana katika kusanyiko ambalo ni la Mungu. Lakini kama mimi nimejengwa, maisha yangu yamejengwa katika msingi mbovu, bado kuwepo kwangu hapo pamoja na kwamba niko hapo, bado maisha yangu yatanizuilia mimi kuweza kufika mahali ninakotakiwa kufika. Kwa maana yake ni kwamba hata kama niko ndani ya kanisa zuri, ndani ya dini nzuri, msingi ikianza kutikiswa, kuna watu mtawasikiliza. Mimi haya maneno nataka mtakuja kuyakumbuka, maana kuna ambayo nishayasema na mmeshayakumbuka. Na haya nataka mtayakumbuka yatakapokuwa yanafika. Lakini yako kwa ajili ya kutujengea sisi tahadhari, ili tuanze kuyatengeneza sisi wenyewe tuanze kutengeneza na Bwana na kuyaweka mambo yetu sawa. Kwa sababu kitu anachokitafuta Mungu ni maisha yetu yafanane na uungu. Hatuwezi kukaa na sura za kijambazi ndani ya kanisa kwa sababu niko kanisa fulani basi ndio nitaenda mbinguni. Maneno tunayozungumza, watu midomo utafikiri ni panya. Maneno, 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 maneno. Hiyo sio tabia ya Mungu. Katika wingi wa maneno mengi kuna neno la shetani mle ndani. Shetani huweka maneno mengi ndani ya watu. Mimi naongea sana madhabahu, tena naongea kwa speed, lakini nikiwa huko pembeni maneno yangu yanapungua. Sina uwezo wa kusema. Na ndio maana hata unakuta mtu mwingine anaweza kaja ananiuliza kitu, anauliza na kwa sina la kumjibu, sina maana sijui. Lakini leo mimi kama kanisa najua kila kitu. Ulijulia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulijulia wapi? Mimi sijui. Hatujui. Ila tunaye anayejua. Yeye ndio anayetufundisha sisi kujua. Yeye ndio anayetuwezesha sisi kujua. Yeye ndio anayetuambia sisi tujue. Sasa wakati wewe umejua kila kitu, wewe ulijulia wapi? Kama sio yanayotokana na hayo ambayo shetani ashayapanda tayari, ambayo ndio yaliyokaa kule ndani, ambayo ndio Mungu anataka kuyatikisa sasa ili aweze kutoka. Utaona watu walikuwa wanapiga piga makelele sana. Msingi ukishatikiswa wataanza kunyamaza kimya. Hawawezi kupiga piga tena kelele. Kwa sababu maneno mengi yale kulikuwa kuna maneno ya shetani alikuwa anayazungumzia, anaweka ndani ya yule mtu. Hayo yote Bwana anakwenda kuyashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ni mifano midogo tu ambayo naweza nikayasema, na kwa sababu muda wangu hauniruhusu tena, na kama dakika 5. Maneno, watu wengi watatikiswa, na katika kutikiswa, mtikisiko huo utatokea maishani mwetu, yaani ile kwenye maisha yangu ya siku hadi siku, siku hadi siku. Nilikuwa naishi nikitumainia kazi. Nilikuwa naishi nikitumainia kazi. Mimi sisemi watu wasitumainie kazi, ndio ni sehemu yetu ya maisha tunaishi. Lakini hata katika kazi hiyo lazima maisha yangu yawe yamewekwa tumaini lake kwa Bwana. Huo ni msingi ambao utatikiswa. Na utakapotikiswa, kuna watu watafukuzwa kazi. Utakapotikiswa msingi huo, watu watayumba. Nilitoa mfano siku moja nikasema kwamba mtu anasema ninayo imani, ninayo imani. Nilikuwa nafundisha somo hili la sikumbuki sasa. Lakini sasa mtu anasema nina imani, nina imani. Nikasema imani ya kuombea Blue Band kwa Mungu na mkate na kuku, ukaona umekula kuku ukasema una imani, ndio Mungu akakupa Blue Band. Hiyo sio imani. Hiyo hata wenye dhambi wanapewa, tena wanakula vizuri kuliko sisi. Nikasema imani ni ile ambayo mahali popote katika lolote kunapokuwa na aina yoyote ya maisha bado itakuwa suitable kwangu. Bado itakuwa suitable kwangu. Katika mazingira yoyote yasiyofanana na mazingira yangu bado itakuwa suitable kwangu. Yule mchungaji wa Tabora yule pale, nilikaa kitini kwake siku 7 barazani. Wameniwekea godoro chumbani. Darasani niliwaambia wameniwekea godoro chumbani. Lakini kwa sababu nilikuwa na ajenda, nikaambiwa hakuna kulala. Viti vilikuwa vya plastiki 4, 3 ndio nilikuwa nimeviweka hapo. Wamenipa na blanketi la kujifunika, blanketi ndio nilifanya ikawa mtu. Nikakaa, mguu nikanyoshea huko, blanketi nikaweka kwenye kiti kingine, ikawa ni kitanda. Kwenye varanda, wao wameingia chumbani wameenda kulala, mimi niko varandani. Huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Godoro lilikaa pale mpaka nikaondoka, sikulilalia. Kwa nini? Kwa sababu halikuwa na maana kwangu wakati huo. Lakini wewe unafika mahali hata anakuwekewa godoro unasema hehe, mnaniwekea godoro chini. Hamjui mimi natoka wapi? Hamjui maisha yangu. Wewe nani? Huo msingi utatikiswa. Wewe ambaye umependa mwili, unaotaka mwili wako ukae kwenye starehe, nakwambia hivi, msingi huo utatikiswa. Utafikishwa mahali ambapo huu mwili utalazimika kuwa katika eneo na mahali ambapo hauna jinsi ya kuyapata mazingira yale uliyoyazoea na kuyataka. Itatikiswa. Hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo watu haviwezi. Na ndio hapo ninaposema ya kwamba watumishi wa Mungu wengi sana watarudi nyuma. Wengi watarudi nyuma kwa sababu hakuna. Mimi nimepita hapo, najua, nashukuru Mungu, mimi nilipita kivyangu na nashukuru nimepita. Na ngoja huu mtikisiko utanitikisa kwenye nini tena lingine? Maana sio kwamba mimi sitikiswi, nitatikiswa, ila kwenye nini sijui. Mtikisiko huo ni mgumu na ni mzito. Ni mgumu na ni mzito kwa sababu unapenya kwenye areas ambazo huwezi kuzifikiria na huwezi kuzitazamia, lakini mtikisiko utapenya katika yale ambayo hukuyategemea. Kuna watu ndoa zao zitaharibika, na zinaweza zikaharibika si kwa sababu nyingine, kwa sababu misingi ya ndoa ile ilikuwa mibovu. Kwa hiyo wakati mtikisiko ule unapita, ule msingi lazima ubomolewe. Msingi ukibomolewa, jengo la ndoa litaanguka. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Uliye na mume, katafute chanzo cha ndoa yako, kirudie nyuma ili utengeneze. Maanake ikipita, kama hujatengeneza sasa ukaangalia ukazuia ule msingi usimame, lile jengo la ndoa litaanguka. Huwezi kulizuia hata ukaenda kwa Nabii Musa ukamfuata kule alikoenda, litaanguka tu. Tumesema ya kwamba hakuna anayeweza kuzuia mtikisiko huo. Kama ulikuwa ni kazi ukahonga, ndio ukapata ile kazi. Ule ni msingi. Ni kazi yako ya kwanza, ni elimu yako, ni nini, chochote kile ambacho ulichokuwa umekipata, msingi ule utatikiswa. Unaweza kuwa ulishasahau na kazi ile ulishaacha, maana ni ya miaka mingi, na sasa umeingia kwenye kazi nyingine, lakini chimbuko la kazi ulionayo sasa ni kazi ile ya kwanza. Ule ndio msingi. Msingi ule utatikiswa. Kwa hiyo ninapozungumza habari, nimekupa hii kama dondoo. Unaposema kwamba msingi utatikiswa, sio maisha nayo yaishi leo. Usiende kutafuta kule nyumbani kwako. Usiangalie maisha yako ya sasa. Rudi nyuma. Mtoto, wewe ulipataje watoto wako? Misingi hiyo itatikiswa. Unaweza ukashangaa una watoto alafu unashangaa wamekuwa vituko. Wamekuwa vituko. Misingi itatikiswa kwa sababu chimbuko la watoto wale ni msingi ambao hautakiwi. Mungu anataka maisha ya kiungu, na wewe ulijua kwamba hiyo haina shida. Ndio maana Mungu ametukusanya ili yale ambayo yamesimama kama vikwazo, ili tusiweze kusimama, Bwana aweze kutusaidia ili mtikisiko utakapokuwa unapita, basi na sisi tuwe tumeshatengeneza. Hiyo ndio maana ya Prayer Summit. Prayer Summit ni maombi ya kileleni yanayotuingiza katika hatua nyingine, katika mwaka mwingine, tukiwa tumeshavuka katika ulimwengu wa roho kabla ya kuingia katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo yale yanayokwenda kutokea, mtikisiko unaokwenda kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama, wa kuonekana kwa macho ya damu na nyama, Bwana ametupa neema ya kutuandaa mapema katika ulimwengu wa roho, ili itakapofika mtikisiko huo, sisi yawe ameshatusave, ametutenga. Na Mungu awabariki. Mtakatifu wa Israeli, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umesema nasi. Hakika yale uliyokusudia kuyafanya kwa ajili yetu, basi Bwana na ukayatende.